Haya, bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni katika bunge la mwananchi Chokaa. Kumbuka kwamba basi bunge la Chokaa lilianza mwezi uliopita. Basi hapa vile vile basi niko na wana Matiang'i ambao wanasema kwamba ni one term. Ningependa kwanza kabisa wakajitambulishe kwa majina zao.
Kwa majina yangu kamili naitwa John Nyaundi Mwendia. Mimi ni Mkisii original. But kwa hii mambo yetu hiyo yote ya siasa nini, mimi si Mkisii, ni mtu wa tribe zote hizo. So yangu ni John Nyaundi Mwendia, na kwa group yote hivyo naitwa mtu wa wote.
John.
Yeah.
Bila shaka basi, kama wewe Mkenya umesema kwamba wewe ni wa tribe zote, hauna ukabila. Je, jinsi ambavyo unajua katika taifa letu la Kenya kuna ufisadi, kuna mambo yenye hayaendi vizuri, ni nini kinaweza fanyika ili taifa letu liweze kuendelea vizuri?
Currently nikikwambia bro, sahii sisi vijana wadogo wenye tumekuja hii Kenya hii sasa, Kenya si ya wazee sasa. Mimi nikizaliwa, I used to hear from my fathers, my uncles, like usipigie Mjaluo, usipigie nani kula, because wako na ile like unakumbuka Kisii wakipiga kula 2022, 2022 wakipiga kula, wazazi walikuwa wanapiga kula juu ya Mkisii, si ndio?
202. Yeah. Yeah. Nyachae.
Nyachae hiyo, na Nyachae akatuangusha nini, Mjaluo akatuangusha because alisema like, Kibaki tosha.
Yeah. Kibaki tosha.
Sasa hiyo ikakuja ikatuharibia, but sisi tumekuja tukilearn vitu zote zote. Sisi hatupigi kama hiyo, sisi tunapiga kama Wakisii ni Wakisii.
Ya Kisii.
Yeah.
Kwa hivyo kama nyinyi majenzi katika taifa la Kenya mnataka kuondoa ukabila kwa sababu baadhi ya wazazi walisema kwamba walisapoti yule, yule akasapoti yule. Sasa katika siasa za 2002, 2007, ukumbuke kwamba basi kuna vita ilitokea mwaka 2007, kuna baadhi ya kabila, kuna ukabila iliingia watu wakaumia zaidi. Je, ni nini kinaweza fanyika ili ukabila ukaweze kuisha katika taifa letu?
Sasa ukiangalia hiyo mambo yote, ukabila iliingia 2007, eh? Na sasa ukabila haiwezi ingia kwa sababu ya nini? Sisi vijana wadogo tuwapendana na hatuwezi leta ukabila kwa maisha yetu yote. Na hata ukiangalia sasa hii intermarriage ina matter most. Mimi nimeoa Mjaka, wewe umeoa sijui kabila gani hiyo. Sasa intermarriage ndio imeleta uhusiano yetu.
Yote.
Tulikuwa tunaambiwa wewe ukikuja Nairobi usioe kabila fulani, but sasa hii sisi hii Gen Z si tumeshaoa hizo kabila zote, hiyo kabila zote. So hiyo like ukisema like kabila imeisha. Sasa tuko familia moja kwa sababu tumeoa kabila intermarriage hiyo.
Moja. Zote. Intermarriage. Yeah.
Yeah.
Haya, bila shaka basi mwana James anasema kwamba chenye ambacho kimechangia zaidi ukabila ukaweze kupungua kwa asilimia 77 ni kwamba basi wameonekana kwamba wanaoa kabila ile hawafuati jinsi ambavyo wazazi wa kitambo walivyokuwa wanasema kwamba usilete kabila fulani kwa boma yetu, usioe mahali fulani, lakini Gen Z wameonekana kwamba wanajaribu kuoa kabila zingine ili kuhakikisha kwamba basi ukabila umeweza kuisha kidogo. Bila shaka basi, na katika upande wa president mwaka 2027, je, huko utasupport nani?
Mimi sifanyi kama ukabila, mimi ni Mkisii na sifanyi kama ukabila, naifanya kwa roho yangu hiyo, na naifanya kwa roho yangu ya mabeshte wangu kabila zote. Tumeona Matiang'i amefanya, tukianza Matiang'i ameanza kufanya akiwa mambo ya nini education, akatoka education akakuja transport, akatoka transport akakuja hivyo.
Transport.
Hiyo kazi yake yote yeye inaandika kwa system hiyo hiyo, hata mtu yoyote ajui. Kuna ile time tulikuwa tunasema ni wa Matiang'i au wa high school ni wa Matiang'i. So Matiang'i amefanya kazi yake vizuri vizuri. Hata sasa hii ukiona Matiang'i aongere, okay, Kalonzo aongei mambo ya Ruto. Matiang'i hajaongea mambo ya Ruto hata kidogo.
Is a performer.
Matiang'i yeye amenyamaza. So ukiona hao competitors wanaongea mambo yao hao, lakini Matiang'i yeye ana stick na anasemaje, anataka Kenya iendelee mbele.
Mbele.
So Matiang'i hajaingilia mtu yeyote, asemi Ruto ni mbaya, asemi Kasongo. Yeye anasema kitu moja, anasema Kenya iendelee
Mlima.
Mbele.
Mbele.
mbele. So unaona, leader is not somebody who want to fight with people. A leader is somebody who want to make it watu wote
Waendelee.
Mbele.
waendelee kwa maisha yetu hiyo. So ukisema like oh, si Matiang'i huyo amesema hii, amesema hii. Matiang'i hajaisema hiyo. Matiang'i hiyo time yetu tulikuwa kwa hiyo COVID akisema watu waingie kwa nyumba, ilikuwa hivyo, si ndio?
Yeah.
It was strict to whatever meeting. But currently Matiang'i has made it light. Hajai fight na Ruto. Ushaisikia watu wa Ruto wakisema kitu kama hiyo?
Sijasikia.
Huyo senator wa anaitwa Cherargei huyo.
Cherargei.
Cherargei, si ndio?
Cherargei.
Cherargei amekuja kwa media akasema aje? Ruto nani Matiang'i
Ni tribe.
si tribal, amesema Matiang'i amefanya kitu kizuri. Hajaiongea Ruto mali yote. Because Matiang'i is a leader, is not a politician.
Is a leader. It's not a
Is somebody who understands the politics. Now the politics means what? The politics means somebody who understands the people. Somebody want to do kitu anataka kuleta kwa
Kwa watu.
kwa wananchi
watu. That's siasa. Matiang'i hajakuwa mwanasiasa, lakini venye aliletwa hii siasa ndiye analeta hiyo kitu kwa
ataingia.
Kwa watu.
watu.
Nikuulize jinsi ambavyo umesema kwamba katika upelelezi wako wenye umefanya, Matiang'i anaweza achaguliwa na kabila zote ama ni baadhi ya kabila katika taifa la Kenya?
Si ni kabila zote
Matiang'i is not a tribal person. Is
one Kenya.
one Kenya, sawa. Ni mtu wa watu wote.
Upenda watu wote Kenya mzima.
Kenya mzima ni mtu anapenda watu.
Watu wote.
Ni watu wamemleta Matiang'i kwa limelight.
Si ati ni mtu mmoja
Si eti Matiang'i hajachaguliwa na mtu yeyote hiyo.
yake
Ameletwa na watu.
Na watu.
Hii ukisema Gen Z wamesema Matiang'i asimame, Matiang'i alikuwa na kazi yake huko majuu. But watu wamemleta. Na hao watu wanataka yeye mwenyewe akuwe
Kwa kiongozi.
kiongozi
kiongozi, si ndio? Sasa hawa watu wamemleta hawa ni watu wanajua kitu wanafaa.
wanafanya.
Wanafanya.
Wazazi wetu walituharibia hii maisha yote hiyo kutoka mwanzo.
Leta mic.
Walikuwa wanajua kitu wanafaa, lakini sisi tumeletwa
Wanafanya.
Mpe mic.
na hii vijana wapya wa Gen Z, wakatuambia aje,
Aha.
Tuna study tu.
tunachukua mtu yeyote ule mwenye tunaona atupeleke.
Atapeleka mbele.
Ukiangalia Gen Z imeanza time ya Matiang'i akiwa education minister.
Juu watu kila kwa bwana.
Wachache ndio wamekuja kidogo. Hao wachache ndio wamekuja hiyo. Unaona, akiwa education minister.
Yes.
So wengi wamemwaminia na kazi yake
Kwa
Anafanya.
anafanya because yeye ana perform.
mama.
Bro, hii siasa inakuanga na vitu zake mingi.
Yes.
Kuna watu hawaelewi hii siasa. Wale wadogo sahii wanajua siasa.
Siasa wanajua.
Kuna watu hawataki kwa serikali, kuna watu hawataki opponent, wanataka ule mtu wanataka because wanajua huyu mtu anawafanyia nini, ataleta performance.
Anataka.
Sahii media yote hiyo yenu inatudanganya kwa sababu ya nini? Wanaleta story mingi, but in the reality sisi kama Wakenya tunajua mtu anataka.
Wanataka.
Hao watu wa Gen Z wamekuja na mambo yao.
Wanataka kuleta kiongozi wao au gavana aende. Ukiangalia Nairobi, si unaona Babu Owino,
Yeah.
vijana wanamtaka, bado ODM imtaki.
Katika upande wa Babu Owino kuna Ali, kuna huyu anajulikana kama Agnes Kagure, kuna Babu Owino, kuna Sakaja.
Halafu Sakaja
Kwa kweli
Katika ugavana mnaona nani anaweza chukua hiyo kiti na Nairobi?
Sasa hii Nairobi, kwa side ya Nairobi tukiangalia Babu Owino, watu wengi wanampenda na ni vijana, na Babu Owino anafanya, he is performing,
hawezi. Sababu MP MP is doing well well.
is a performing MP. Hata ukiangalia kwa okay, tukirudi chini kidogo hivi tuanze kuangalia performance yake kwa siasa kwa area Embakasi East.
Mbona
Babu Owino amefanya mambo yake mingi, ameperform, amechaguliwa kama performing MP Embakasi East, si ndio?
MP Embakasi East
Yeah.
Sasa ukiangalia mtu kama huyo utaona ni mtu mwenye anafanya kazi.
naendelea
Babu Owino ni wetu na ni mtu anafanya
na
Anafanya kazi.
kazi.
Yeah.
atiana kwa
.